Lakini siku hizi tunashauri watu na tunajuta kwa nini tumewashauri, si ndio? Kwa sababu tunashauri bila kuangalia misingi mitatu. Mpaka uchukue hatua ya kwenda kwa fulani ya kushauri, hakikisha hii misingi mitatu imepatikana kwa huyo mtu, baina yake na wewe, ndio uweze kumshauri. Tunafahamiana? Msingi wa kwanza, mshauri msomi, usiende kumshauri mjinga. Msingi wa pili, mshauri anayekufahamu, usiende kumshauri asiyekujua. Mshauri anayekufahamu wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamu masahaba zake. Huyu atakuja amwambie nipatie wasia, atamwambia la taghdab. Yule atakuja nipatie wasia, hatarudia wasia wa huyu ampatie ule, kwa sababu ashamsoma huyu ana mapungufu gani na huyu ana mapungufu gani, huyu ana maradhi gani na huyu ana maradhi gani. Maradhi yakitofautiana dawa inakuwa moja kweli? Huyu mwingine anamwambia kula amantu billahi thumma istaqim, na huyu anamwambia la taghdab. Kwa nini? Kwa sababu anawafahamu masahaba zake. Kwa hiyo kwanza shauri msomi, alafu pili shauri mtu anayekufahamu vizuri. Tuko pamoja? Alafu tatu shauri mtu ambaye kwamba yuko na hikma. Usishauri tu hivi hivi. Mtu yuko na hikma atapima baina lile jambo atakuamrisha au kukataza, maslahi makubwa yako kwa wewe kufanya ama kuacha, madhara makubwa yako kwa wewe kufanya ama kuacha, kisha atakuelekeza kwa maslahi makubwa au atakuelekeza kwa madhara madogo, usalimike na madhara makubwa.
MBTV, dira ya maisha yako.